Presse, presse baba. Cheza acha bule. Malizia, malizia tumisi malizia. Jua, jua.
Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka ya TV, kama wanavyofuata kila wakati, ni kipindi cha Viwanjani leo, ambapo leo tumetembelea ndani ya uwanja wa Umoja mjini Uvira, ambapo tumeshuhudia mechi na tunashuhudia mechi ambayo imechezeka kati ya timu ya FC Panza Makita dhidi ya KRDG, na matokeo ni kwamba timu ya FC Panza imeitambia vikali timu ya KRDG na kuipiga bao 1-0. Mechi kama unavyoona jinsi ilikuwa vizuri sana kwa upande wa FC Panza ambayo imeganya kabisa mechi na ilikuwa na position nzuri sana kwa upande wa wachezaji. Uliona kama Mchisha alikuwa mzuri sana kwa upande wa timu ya FC Panza.
Jambo sana.
Unaweza kuitambulisha?
Jina langu wanaita Dieudonné. Naishi hapa chini Murai na mimi siko kocha ingali itanda na hii equipe ni deuxième division. Ingana kuya ingana anza ndio match yake ya pili hii ingana kuya na tunapiga wa joueur kusaidia mwaka de banani.
Ndio. Sasa tumeona leo kabisa umesimama kama vile kiongozi ambaye ameongoza timu ya KRDG leo na mumepigwa bao 1-0 na timu ya FC Panza. Nini ilikuwa mmekwama hasa wapi ili timu mpigwe bao 1-0?
Kama pia hii goli ya kwanza ni premier mediane yangu ilichoka mbia sana juu balishindwa kukase mediane ya Panza, balinizidia katikati, ndio maana nilipoteza match.
Ndio.
Lakini match nicheza sawa, bitakuwa pole pole, equipe itakuwa tuko sawa.
Na mnategemea nini hasa kwa siku zijazo ili mfanye vizuri sana kuboresha vizuri?
Equipe itakuwa tu sawa, ni mchezaji wengine wazuri wa kwa pole pole, ngana tafuta tafuta ni unge unge, ndio equipe iko sawa.
Nini neno lako kama kwa wale mashabiki ambao wangetegemea leo timu ya KRDG ifanye vizuri sana, lakini kwa ndio hivyo kabisa matokeo kawa hivyo?
Washabiki hao ambao wanisaidie mchango tu, juu equipe ya yaani wa manager ni equipe ya mtu mmoja ndio anisajili anaweza equipe, lakini hakuna manager, hakuna, ni mtu mmoja anashika equipe hapa, ndio tafuta kwamba manager wa kutusaidia equipe.
Ndio. Tunakushukuru.
Ndio, merci.
Mimi ni Achille Sadik, coach wa FC Panza.
Tumeona leo mmefanikiwa mechi kwa kuipiga timu ya KRDG bao 1-0. Nini mmeona wenzenu ambao wamekwama wapi haswa mpaka mkawapiga, na mmefanya mbinu gani ili kuweza mechi na kuwapiga timu ya KRDG?
En tout cas ni fa philosophie juu ni équipe ilitoka deuxième division, nikaona ni équipe sijue siwezi zaro adversaire, nika préparer match vile tunaweza préparer na makipe ingine, nikabidi niganye tu, niko na ile objectif ya kupiga tu.
Tumeona kwenye kipindi cha kwanza timu ya Panza ilikuwa inafanya vizuri sana na ilikuwa na position nzuri, lakini kwa kipindi cha pili kama inapotea. Ni nini ilikwama haswa katika kipindi cha pili deuxième mi-temps?
Deuxième mi-temps nikizani équipe yenye tulirajeunir, ba mupya ba mingi abazoea compétition, ndio après mi-temps balicheza nguvu, deuxième mi-temps kwa sababu banaregea kidogo vile nita renforcer ndio match ya pili tuongeza kufa.
Ndio.
Ndio
Na ni ujumbe gani ambao unaweza kutoa kwa mashabiki ambao mnapangilia haswa kufanya vizuri zaidi kwa mechi ambazo zitakazokuja kwenye michuano hii hapa Uvira?
na mashabiki nawaambia kama watulie juu tutafaa vizuri tu. Objectif yetu ni kupanda tena Bukavu, hatuna droit erreur.
Tunakushukuru sana.
Merci.
Na natumaini sana mengi sana utakuwa unaendelea nasi ili kujua nini ambayo inaendelea kufuatana na mechi ambazo zinakuwa zikichezeka kila wakati kwenye uwanja wa Umoja, ambapo mimi ni Rafael Sekoroje. Kila wakati nitakuwa nakujuza yale yote ambayo yanaendelea kuhusu mechi ambazo zinachezeka na yale matimu ambayo yanakuwa yakionekana, na vile vile hata michuano za ligi kuu za barani Ulaya na pale popote pale ambapo anaweza kuwa pamoja nasi, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka ya TV. Natumaini hata tu niseme kwamba usikose kushare na kusubscribe ujue yale ambayo tumezungumza na wale viongozi wa matimu wa timu ya FC Panza Makita na timu ya KRDG ambayo imepigwa leo kwa kupigwa bao 1-0, ambapo mechi imechezeka mida ya majira ya saa 7 kwenye uwanja wa Umoja.